Kwenye Kaa Kijanja right now, acha tukuletee moja kati ya jambo ambalo lipo, lakini nilikuwa nauliza lunch yako mchana wa leo, actually Pepsi yako inaenda na nini?
Mhm.
Hivi ilishawahi kutokea umetoka kuoga alafu ukawa unajisikia mwili kama unawasha hivi? Ushakuwa na hiyo situation eh?
Sometimes.
Yeah, maji saa
Umetoka kuoga.
Yaani umetoka kuoga alafu unajisikia mwili kama unajikuna hivi, yani kama unajiwasha.
ingine.
Yaani mwili kama unawasha.
Sometimes, yeah. Sometimes, yeah.
It happens, eh? Sasa ushawahi kufahamu sababu hiyo ni nini? Nini inasababisha hivyo?
Okay, kaa kijanja.
Saa ingine maji.
Mtu msikize daktari.
Tusikie.
So tupo na daktari hapa, atatueleza hili tatizo la watu wengi ambao wanakutana nalo wakiwa wametoka kuoga alafu wanajisikia kama mwili unawasha, wanajikuna, huwa linasababishwa na kitu gani, na ikitokea hali kama hiyo nini cha kufanya? Je, kujikuna ndo kunaongeza muwasho au kunasaidia tatizo au nini cha kufanya?
Kusikia mtu ameenda bafuni kuoga alafu akatoka akapata akisema anawashwa. Yaani mtu anapata mwasho baada ya kutoka bafuni. Hiyo tunaita aquagenic pruritus. Aquagenic pruritus maana yake ni ule mwasho mtu anaupata baada ya kutoka kuoga. Pruritus ni Latin meaning mwasho, itchiness. Sasa kuna wakati wengine wakitoka bafuni pamoja na ule mwasho pia anapata kitu kinaitwa urticaria. So anapata aquagenic urticaria. Neno aqua means water. Kwa hiyo aquagenic, it is from the origin of the water. Kwa hiyo aquagenic urticaria ni mwasho ambao unakuja sasa na kuvimba na kuwa mwekundu, ambayo inakuwa provoked na maji. Sasa haijalishi ni maji ya baridi au ni ya moto. So pale kuna mambo mengi ya kuangalia. Kuna watu ambao wanapata ile kwa sababu tayari wana matatizo ya ngozi. Kuna skin conditions ambazo ukiwa nazo tu, generally speaking, inakuwa ni very easy for you to get these reactions. Sasa mtu ambaye ana atopic dermatitis au tunataga eczema, almaarufu kama eczema, au ni pumu ya ngozi tunaita kwa Kiswahili. Watu wengi ambao wana pumu ya ngozi au wana hizi atopic dermatitis, akienda kuoga anaweza akapata hiyo mwasho. Kwa hiyo kama unapata mwasho baada ya kuoga, cha kwanza kuangalia, je, una pumu ya ngozi, una tatizo la allergy kwenye ngozi au magonjwa mengine yote ya ngozi? Hiyo inakuwa la kwanza. Lakini la pili ambalo ndo the most common ni dry skin. Pale baada ya kuoga ukaenda kujikausha, ile ngozi yako inapokuwa imekauka. Kuna watu ambao miili yao, yani ile ngozi yao inakuwa kavu sana. Kuna watu ambao generally wana ngozi kavu. Ni kama vile kuna watu ambao wana ngozi ambao ni oily. Sasa huyu anakuwa ana ngozi kavu. Hawa watu wote wenye dry skin, kama wasipopata kupaka chochote, let's say ni lotion, ni cream, some sort of moisturizer au ni ointment, matokeo yake ni kwamba anaweza akajikuta kwamba ameingia kwenye hiyo hali ya kupata huo mwasho. Kwa hiyo anapata kama skin tightness ambayo sometimes inakuwa interpreted kama itchiness, anaweza kujikuna. Kingine inawezekana tu ni kemikali ambazo zipo kwenye yale maji. Unajua maji yanakuwa treated all the time. Let's say mfano unatumia maji kutoka kwenye kampuni yoyote. Yale maji inawezekana yamekuwa treated, let's say yamewekewa chloride au nini, na kuna watu wengine ambao wana hypersensitivity to chloride. Kwa after treatment yale maji yanaweza yakampa mtu muwasho kutokana na kwamba labda yeye ngozi yake kwa hypersensitive to that. Kwa in most cases muwasho baada ya kuoga ni indication tu ya kwamba wewe una tatizo la ngozi ambalo maybe ulikuwa hulijui, au inawezekana likawa ni mostly an allergic reaction. Sasa kufanya ni nini? Kuna mambo kadhaa kufanya hapo obviously. Kuna matumizi ya antihistamines kama kina cetirizine na kadhalika. Lakini most important ni kwamba kama una ngozi kavu, if you're a person of dry skin kama mimi hivi, ukiwa na dry skin, kabla hujaenda kuoga unaweza ukatumia antihistamine ikakuondolea mwasho, au immediately baada tu ya kuoga unaenda unapaka lotion yako au unapaka moisturizer nyingine ambayo unatumia wewe. So that would be the easy way, kwa sababu hakuna njia moja au jibu moja la kuweza kutatua issue ya kuwashwa ukitoka bafuni. Sasa kuna watu wengine ambao wanawashwa kwa sababu wana fungal infection. Fungal infection especially kama una kitu na hizi tinea kwenye maeneo ya siri, kwenye inguinal areas huku na katikati kwenye folding areas, zinaweza zikawasha baada ya wewe kwenda kuoga. So again, the variability ni pana sana hapo, lakini ninachojaribu kusema hapa ni kwamba hakuna kitu kimoja kwa ajili ya, there is no one answer that fits all. Kila mtu yuko independent, yuko tofauti na wengine, na kila mtu ana cause yake tofauti. Mtu mwingine inawezekana kama ikawa ni eczema, mwingine ikawa ni contact dermatitis, mwingine inawezekana ikawa ni skin infection, yani kama hizo fungal infection, mwingine inawezekana ikawa ni hizo dry skin, mwingine ni substance ambazo anatumia, let's say ni sabuni anayogea, ni moisturizer anatumia, ni air conditioner anaitumia. Kwa depending with the cause itself inaweza ikaja na different approaches.